Right from the word go, tukianza kuenda, driver, he was driving recklessly. So people were trying to shout kumwambia aache, at least a drive pole pole, but we reach safe. But he was ignorant. People shouting, but ana act hasikii anything. So tukaendelea tu hivyo, tulikuwa tuna travel tu kwa neema ya Mungu. Sasa ndo tukafika kwa hiyo bump ya mwisho, venye amezoea tu ku overspeed kuturukisha, ikawa hivyo. Alikuwa ana try ku overtake, I think, na Nissan ilikuwa pia inatoka the other side, ndo in that process kawa na head on collision. Tulitoka Bungoma saa 8, tulikuwa tuna expect tufikie around saa 6 Nairobi, so ndo ilikuwa like around 30 minutes to kufika kwa destination, ndo accident ikaoccur.
Na mimi ningependa swali yangu tu iende kwa Ministry of Roads. Kwa nini hapa Naivasha tu peke yake Naivasha? Watu wamekufa hapa Naivasha. Sidhani kama yeye mwenyewe amekuja kwa police station akaangalia magari zenye zimefanya ajali hapa Naivasha tu peke yake. Kwa nini asifuatilienge hii maneno? Na kwa nini asichukue magari mabovu atoe kwa barabara na wale watu walevi? Kwa sababu ukiangalia, kwa nini basi zingine madereva wako very discipline? Kwa sababu saa hii ni msimu tena watoto kurudi shuleni, watoto tena wakufe kwa barabara eh? Kwa nini? Ni mzuri aangalie, afuatilie, aone kwa nini basi zingine zinafanya ajali sana na zingine hazifanyi eh? Watu wamekufia kwa barabara wengi sana, akiangalia eh? Kama ameshindwa na ministry, aachane na ministry, mtu mwingine aingie. Kwa wakati ya Michuki hatu kuona vitu kama hii eh? Sa aweke mikakati halisi Aweke mikakati sahihi kabisa, aangalie kama kwa barabara eh. Kwa nini wasiweke tu mikakati mzuri, hii barabara ipanuliwe? Barabara ya kufanya ajali Kenya hii mzima ya kutoka Nairobi kwenda Busia. Kwa nini hii barabara isipanuliwe tu kama barabara zingine na tusahau maneno na ajali kwa barabara? Ukiangalia kila siku ajali, kila siku ajali, si Wakenya wataisha?
Hiyo basi kufikiria kwangu naona kwamba ile basi ni kama halikuwa na breki za kutosha. Nataka kusema jambo moja tu kuhusu Ministry of Transport. Tafadhali, kupunguza ajali si kuweka NTSA kwa barabara ama trafiki kwa barabara. Ministry of Transport nitakana afuatilie zile magari zinakimbia kwa barabara kulingana na vile ziko, especially usiku. Magari mbovu zinakimbia usiku mingi sana, hizi buses zote. Tafadhali wale wenye buses, tafadhali ukiandika dereva kazi, make sure dereva ako sawa ndiye apeleke watu.
Sasa mimi ninashangaa kama gari ilibukiwa ilikuwa inastahili kuondoka saa 12, wasubiri mpaka saa 8. Nashangaa ni kwa nini hiyo kuchelewa yote. So mimi chenye nalia tu, mjukuu wangu mimi nimempoteza, nilikuwa nampenda sana, hata akiondoka nikimuaga asubuhi nitakosa huyu mjukuu wangu, lakini naomba serikali ile sheria tu ya barabarani msimu huu wajaribu kuweka mkazo, madereva wachunguzwe sana, kwa sababu mimi ninalia tu kwa sababu mjukuu wangu amepotea kwa ajili ya uendeshaji mbaya wa gari. Msichana yangu Faith ambaye ndio mama ya huyu marehemu analalamika ya kwamba barabarani walikuwa na malalamishi juu ya dereva, alikuwa anaendesha gari vibaya, wakilalamika kwa ile njia ya kiburi na madharau. Kwa hivyo tumepoteza kwa ajili ya